Inamaanisha kwamba Mungu ameamua kufanya kazi yake, na wakati Mungu anafanya kazi yake hakuna mwenye atapinga. Na vile nilisikia kama Ikolomani ameongea juu ya maombi. Maombi ulikuwa ukiita kama mfalme. Ruto ni mfalme, Ruto sio mtumishi wa kanisa yenye anaweza kusimama. So wakati Ruto aliita maombi, badala yeye kuachia watumishi waombe, niliona Rachel na nikaona yule wa Gachagua na mama mwingine pia. Nikaona huyo na nikaona mama mwingine. So kutokea wakati wa Biblia hakuna mwanamke alikuwa anasimama mbele ya madhabahu kama nchi iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka niwaambie kitu kimoja. Leo nataka niwaambie kitu kimoja. Sitakangi kupinga maombi, na nataka nikwambie uzito yenye iko katika maombi. Ukitaka kujua ya kwamba Mungu alikasirika na Rachel na Dorcas na yule mwanamke akaanguka katika madhabahu, angalia jua yenye inawaka. Kiatu yangu si ati sikupiga rangi, ni kwa ajili ya bado Mungu amechoka na serikali ya nani? Ya Ruto. Bwana Yesu asifiwe. So hapo nimemaliza, na ukikuja hapa kama wewe ni mtu wa UDA usiongee juu ya maombi kwa sababu Mungu ameshakataa Ruto, tafadhali. Na hatutaki kupatia Mungu Ruto mizigo ambapo si yake. Amefanya makosa na imetosha. Na sisi kama watumishi sisi hatumuombea akufe, tunaomba aishi, aone vile Raila hataongoza nchi na aone vile Raila atarudisha nchi mahali alitoa. Bwana Yesu asifiwe. So hapo nimemaliza. Raila aliitisha maombi, na vile Raila aliitisha maombi, Raila kwanza aliitwa Joshua. Joshua ako kwa Biblia. Arap Ruto iko kwa Biblia. Kama umejua mahali Arap Ruto ako kwa Biblia, kuja nikupatie saa hii kitu kidogo. Hiyo ni ya kwanza. Raila alienda akabatishwa. Nilisikia kama mtu alisema hapa ya kwamba Raila apendagi maombi. Sasa nakwambia practical attachment. Joshua, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, Joshua ndiye alikomboa wana wa Israeli wakati kazi ilishinda Musa. So Joshua tuko naye ambapo ni Raila Amolo Odinga. Sasa William Samoei Ruto hiyo sijaona kwa Biblia. So hiyo mambo wacheni nayo kabisa, na ukiongea juu ya William Samoei Ruto unafaa upigiwe mayowe na uende kabisa na ushindwe. Ya pili, Raila alibatizwa hapa Nakuru na Prophet Owuor. Ruto hajabatizwa. Ya tatu, na nitaenda kwa mada, hata dakika ikienda mimi nitaenda tu kwa sababu mwenye naongea juu yake ni Raila na Raila ndio mada. Nitaongea alafu niwache. Raila ndio mada. Nimekubali. Lazima niheshimu speaker. Nikimalizia nasema hivi. Nilisikia kama mtu anasema ya kwamba ni halali serikali kwenda katika boma ya mtu ama si halali. Kitu ya nimemaliza. Kuja tu mwenye nakuja kuja. Kitu ya kwanza chenye umepanda ndio unavuna. Wacha, nilikuwa naomba ya kwamba Raila wache Matiang'i kidogo kwa sababu hata yeye pia alitupiga hapa, ndio baadaye asaidiwe. Yeye pia alitupiga wapendwa. Mungu awabariki sana.